Kinondoni Paulo Makonda amesema uongozi wake unaanza kutatua kero za wananchi wa wilaya hiyo zikiwemo za migogoro ya ardhi, maji, elimu na mazingira. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu huyo wa wilaya ya Kinondoni Paulo Makonda amesema kuanzia sasa kila siku ya Ijumaa itakuwa ni siku rasmi ya kusikiliza wananchi wenye migogoro ya ardhi. Mwandishi wetu Catherine Nyoni anatuarifu zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paulo Makonda ameanza kazi kwa kueleza mikakati yake, ambapo amewataka wananchi wa Kinondoni wenye migogoro ya ardhi kwenda ofisini kwake kila Ijumaa kwa ajili ya kupata ufumbuzi.
Awepo na huyu anayepanga anipe ramani ya Kinondoni, kama walipanga hapa uwanja wa mpira, na ndio maana nimeanzisha Kinondoni Cup kwa makusudi. Kama kuna eneo lilipangwa uwanja wa mpira, alafu kuna mtu mmoja kwa ufisadi wake akalitaifisha lile eneo, aliyelitaifisha na waliomsaidia kulitaifisha cha mtema kuni watakipata. Bahati mbaya sinaga uoga na kauli zangu hazijawahi kubadilika.
Makonda amesema pamoja na kushughulikia migogoro ya ardhi, lakini pia atawashughulikia wale wote waliouza na kununua maeneo ya wazi yaliyotengwa kwa shughuli maalum.
Kwa hiyo kama kuna maeneo ya wazi wewe uliyachukua, anza kujibomolesha taratibu. Yaani wewe bomoa tu. Kama hili ni eneo la wazi ulichukua mwenyewe, bomoa tu. Mimi nimekuja tu kufanya kazi moja ya kusimamia haki. Haiwezekani tutenge eneo la wazi, tutenge eneo kwa ajili ya michezo, tutenge eneo kwa ajili ya shule. Wewe umepata kitambi na kutafuta hela zako huko kwa kuhongahonga watu, alafu unachukua eneo la wananchi maskini wanyonge na hawana sehemu ya kusema, na serikali yao ya CCM ipo eti nayo imekaa kimya. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo nisaidieni pia kuwataarifu watu waliochukua maeneo ya wazi wasaidie kubomoa wenyewe. Itakapobainika, na mimi sitatuma mgambo, nitaenda mwenyewe na askari wangu.
Kero nyingine kubwa kwa wakazi wa Kinondoni ni upatikanaji mgumu wa maji, ambapo ameahidi kulimaliza tatizo hilo, huku akiwataka viongozi wa manispaa ya Kinondoni kuchukia mazingira ya uchafu yaliyopo katika manispaa hiyo. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.